Sana Mheshimiwa Mshashu.
Naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Livingstone Lusinda atafuatiwa na Mheshimiwa Ahmed Ngwali na Mheshimiwa Grace Tendega ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimshukuru sana Mungu kwa kunipa nafasi ya kuchangia leo katika hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kunipa afya na kutuwezesha sisi wabunge kuweza kukutana mahali hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, wabunge wengi wamempongeza sana Mheshimiwa Waziri Mkuu na watendaji wote wanaofanya kazi kwenye ofisi yake, nami nichukue fursa hii kukubaliana nao. Nampongeza sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa kazi kubwa anazozifanya za kiutendaji, lakini tumeona yeye na watendaji wake wakuu wote wakitembea na kuzunguka taifa zima ili kuchagiza maendeleo kwenye nchi yetu. Tunasema hongereni sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, shukrani za pekee zimwendee Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kazi kubwa anayofanya kuiongoza serikali hii ya awamu ya tano ambayo imejielekeza kabisa kwenye kuondoa changamoto zilizokuwa zikiwakabili wananchi wetu. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi punde kuna mbunge ametoka kuchangia hapa akiisifu serikali ya awamu ya nne kwa kazi kubwa ilizofanya. Nina hakika wabunge wengine watakuja kuisifu serikali ya awamu ya tano kwa kazi nzuri inazofanya, kwa sababu sio wote tutaona mara moja, wengine wanaona baadaye. Kwa hiyo tuna uhakika hata haya yanayofanyika sasa hivi baadaye watakuja kuyaona na kuyapongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nisimame kama shuhuda kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Mtera kuishukuru serikali ya awamu ya tano. Imefanya kazi kubwa kutuletea pesa kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya Mpwayungu. Imetuletea shilingi bilioni 1 na milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya pale Mloa barabarani, njia ya kwenda Iringa. Lakini vile vile kwenye upande wa maji wamefanya kazi kubwa sana. Tumeona Profesa Kitila Mkumbo akitembea hata yeye kuangalia miradi kadhaa ya maji na kuikamilisha, pamoja na waziri na naibu waziri wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha Watanzania wanaondokana na ziki ya maji. Kwa hiyo mimi kama mbunge naongoza vile vile wananchi ambao wamechanganyika, maskini wengi kuliko pengine matajiri, nachukua fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayofanya kuhakikisha kwamba nchi yetu inapata maendeleo makubwa. Na tuendelee kuomba mjielekeze zaidi kwenye kumaliza miradi ya maji ambayo haijakamilika, lakini vile vile kuanzisha vile vile visima vipya, na kuna maeneo mengine visima vya zamani vimekauka, tuweze kufufua ili kina mama wasipate adha. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo niliamua wakati napewa nafasi hii kwamba nataka kusema na waheshimiwa wabunge wote kwa ujumla. Tumekuwa tukipokea misaada mingi sana, mingine kutoka nje, lakini sisi wenyewe pengine bunge hili lilishawahi lenyewe kujinyima fursa, alafu likachukua pesa zake za bunge tukaenda kununua madawati. Napongeza sana bunge kwa uamuzi ule ambao tulijinyima, tukasema tuchukue hizi pesa twende tukanunue madawati ya watoto wetu. Kwa nini Mheshimiwa Mwenyekiti nasema maneno haya? Tumepata misaada mingi sana ya kusaidia jamii yetu, lakini sasa naomba taifa hili, hebu na sisi tujinyime jambo moja ili tuweze kutoa msaada mkubwa sana kwa nchi yetu. Jambo lenyewe ni hili, Mheshimiwa Mwenyekiti. Ukisoma kwenye ukurasa wa 7 utaona kuna mafanikio, lakini ukienda kwenye hotuba ya Waziri Mkuu ukurasa wa 17 kuna habari za Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, Tume ya Taifa ya Uchaguzi inategemea kuongeza vituo 858. Hivi vituo vinavyoongezeka bado tunaongeza gharama kubwa ya wananchi wetu. Nini ninachotaka kushauri? Tumeona Mheshimiwa Mwenyekiti, uchaguzi mwingine tunaofanya na wenzetu wamelalamika sana kwamba wakati mwingine tunaingia gharama kubwa bila sababu. Mimi nawaomba waheshimiwa wabunge na Watanzania wote, hivi kwa nini mwakani tusifanye uchaguzi wa diwani na mbunge tu, rais tukaacha apite bila kupingwa? Kwa nini tusifanye hivyo? Kwanza tutakuwa tumeokoa fedha nyingi. Wakati rais anaapishwa tumkabidhi cheki ambayo taifa hili limeokoa, ili rais aende akatumia hizo fedha kuondoa matatizo ya maji, kuondoa matatizo ya barabara vijijini. Kuna faida gani kwenda kupoteza pesa chungu mzima kwa uchaguzi wa rais, rais ambaye hana mpinzani? Kuna faida gani?
Kwa sababu tumeona hata mshindi wa pili aliyopata kura 6,000 ameunganisha na 8,000. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nataka niwashauri, naomba mitandao yote, wanazuoni wote, hebu hoja hii naiweka mezani, tuangalie faida ambayo tunaipata na hasara zake tupime. Jamani, sisi ni wabunge tuliotokana na familia maskini, tusijisahau. Tunaongoza watu maskini. Watu maskini wakati mwingine huwa wanajadili katika milo mitatu, milo mitatu ambayo ni haki yake, anaamua kukata milo miwili, anakula mlo mmoja. Sisi kwa nini tusile mlo mmoja? Tule mlo wa udiwani, tule mlo wa ubunge, kwenye urais tumwache mzee Magufuli apite bila kupingwa. Kazi aliyoifanya rais ni kubwa. Taifa hili sasa na lenyewe lijinyime kwenye upande huo, badala ya kupoteza pesa bila faida, tumkabidhi Mheshimiwa Rais pesa ambazo zilikuwa zimetengwa kwa ajili ya uchaguzi wake. Tumwambie rais, kamata cheki, ondoa shida ya maji kwa Watanzania. Mshindi namba 2 ulipo tupo tayari yuko kule kule, na walipo tupo wamemfuata huko huko. Hivi kweli kuna chama nchi hii kinaweza kutengeneza mgombea urais kwa miezi 9 akamshinda Magufuli? Jamani, ukweli tuuseme, haiwezekani. Kwa hiyo badala ya kupoteza muda, mimi nawakaribisha mje tushindane kwenye ubunge, tushindane kwenye udiwani, kwenye nafasi ya rais tumpe heshima. Huyu mtu amefanya kazi kubwa, ameonyesha kwamba yuko tayari kuondoa changamoto za Watanzania, yuko tayari kusimamia pesa za Watanzania, yuko tayari kuhakikisha mambo yanakwenda. Hiyo katiba ni ya kwetu, hiyo katiba ni ya kwetu. Sasa tuangalie faida ya katiba na faida ya umaskini wetu. Unajua kuna wabunge wengine wanapiga kelele katiba katiba, kwa sababu majimbo wanaoongoza hayana watu maskini. Lakini sisi ambao tunaongoza watu maskini, ukiwauliza, ndio maana nimesema tujadiliane. Naomba tujadiliane hasara na faida ya kufanya huo uchaguzi, kwa sababu kwa vyovyote vile hakuna mtu atakayeweza kusimama 2020. Mimi naweka usia huko kwenye bunge hili, akaja sio tu akamshinda, akamtikisa mzee Magufuli, hayupo. Kwa hiyo kwa sababu hiyo hatuna sababu ya kutumia mabilioni ya pesa kwenda kupoteza muda na kitu ambacho tuna uhakika. Katiba ni yetu, matatizo ni yetu, changamoto ni zetu, tupime kama Watanzania. Ndio maana nimesema naruhusu mjadala huu, na naomba wabunge mtulie, nasema maneno makubwa hapa, mnaweza mkapata matatizo mengine hapa. Nataka nazungumza na nchi, tuangalie kwa namna nchi yetu ilivyo, namna ufadhili tunaopokea, na sisi tutoe ufadhili kwa nchi yetu. Tutakumbukwa kwa kitendo hicho kuliko kwenda kupoteza pesa bila sababu yoyote. Mimi naunga mkono hoja ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, lakini mwenyekiti, nilikuwa nataka